Ni Madora TV pamoja inahusisha, inafundisha jamii pia inaburudisha, na vipindi mbalimbali vyote vinajumuisha. Ni Madora TV, usikose kutazama. Watangazaji wake nguli yupo Saidi Manyema, Kisabela naye hapo wala hakuwa kinyuma. Madirekta ndo hatari, Amina Sharoni noma, bila kumsahau mkurugenzi mama yetu Mabumba. Ni Madora TV, usikose kufuatilia.
E bana, kama ni mfuatiliaji wa mchezo wa kandanda hapa nchini Tanzania, lakini pia kama ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii, sura ambayo unaiona hapa mbele yako huenda ikawa si ngeni kwako. Ni moja kati ya mashabiki kindakindaki wa timu ya Yanga Afrika kutoka hapa nchini Tanzania, na ni mtu ambaye anatumia sana ufundi wa mashairi na tungo mbalimbali katika kuwasilisha kile ambacho anakiona kupitia timu ya Young African. Karibu sana. Mimi naitwa Said Manyema, hii ni Madora TV na hapa leo tuko na Fumarison Bin Mjeje ambaye tutazungumza naye hapa kuhusiana na vitu mbalimbali ambavyo tunatamani kuvifahamu kutoka kwake. Ukimtazama ni kijana mdogo sana hivi, kwa haraka haraka unaweza ukawa na umri gani?
Kwa haraka haraka umri wa miaka 19.
19.
Naam.
Na ulifikiria nini? Hapa Tanzania kuna team Giants mbili, lakini kwa nini Yanga? Umeanza kuishabikia Yanga ukiwa na umri gani?
Yanga nimeshabikia nilikuwa na umri mdogo kabisa, kwa sababu yale mapenzi yalianzia kutoka kwa babangu. Babangu alikuwa shabiki wa Yanga, kwa hiyo akiwa akijaga na jezi za Yanga pale anapozungumzia Yanga, basi mimi nikawa miongoni mwa watu ninaoipenda Yanga mpaka hivi leo ni shabiki kindakindaki kabisa wa Young Africans.
Tuseme umerithi.
Nimerithi. Na ndio ilivyo kwa timu zetu, hamna mtu anayezaliwa akakuta, lazima urithi, yani kutoka kwa mama, baba hapo.
Katika familia yenu ni wangapi ambao wanaishabikia timu ya Yanga?
Katika familia yetu karibia wote kasoro mdogo wangu mmoja, huyo ndo mbishi, anaitwa Fatuma. Huyo mbishi wewe umwambie chochote kuhusu Simba yani. Umwambie chochote kuhusu Simba. Yupo darasa la 3. Lakini tulobaki wote ni Young Africans.
Tuanzie hapo kwenye utunzi wako wa mashairi. Tumeona hivi karibuni umekuwa ukitembelea pale Jangwani, lakini pia tukakuona huko na aliyekuwa msemaji ambaye kwa sasa hivi kidogo tunamweka pending Haji Sunday Manara, lakini pia tumeona pia Ali Kamwe ameweza kukuposti ambaye sasa hivi ni afisa habari wa Yanga. Hebu tuambie kuhusiana na namna yako ya utunzi wako wa mashairi, yani ni kitu gani ambacho huwa unawaza kabla hujatunga?
Huwaga kabla sijatunga mashairi, content kwanza lazima nitafute content, yani natunga mashairi kwa sababu ya nini? Nimeangalia mfano mashairi nilotoka kuimba juzi kati hapo, nilikuwa Young Africans, nimeangalia Yanga tuliimbwa sana kwamba hatoweza kutoboa akienda kwa Mwarabu, lakini tumeenda tukapata matokeo. Lakini mimi nilikuwa na imani kabisa ile mechi ya Waarabu tunashinda. Shairi nikaliandaa kabla ya mechi, na kweli kimekuja kutokea asubuhi yake tu mimi nikapiga kazi kabisa.
Imani yako ilikuwa wapi ikiwa baadhi ya mashabiki hasa wengi wao walikuwa ni watu ambao wamevunjika moyo baada ya kusuluhu hapa kutoka bila kufungana, wakaamini kwamba kule huenda wakaenda kufungwa Yanga. Wewe imani yako ilikuwa wapi hasa?
Mimi imani yangu kwanza najiamini na naamini timu yangu ina timu bora kabisa. Unajua kwa Tanzania sasa hivi huwezi ukaeka hoja ukabishana kabisa. Young Africans ndio ana kikosi bora na ana kikosi cha gharama. Na umeona kabisa Waarabu hata walivyokuja kwetu, sawa wali defense, sisi tulicheza. Unaona kabisa walikuwa dhaifu kabisa maeneo fulani. Na kweli tumeenda kwao, sisi ndo tumeumiliki mpira kama sisi tupo nyumbani na tumepata matokeo fresh, tumefuzu hatua ya makundi.
Hebu tukumbushe kidogo kwa yule ambaye pengine hakuona hilo shairi ama ambaye hakusikia. Hebu kwa ambaye anatizama Madora TV hapa, uliandikaje? Tupite nayo kwanza.
Kwa hili mpira la Yanga jamani, kweli ni noma, Hakuna wa kutufunga, labda ije mahakama. Tunachukua ubingwa kwa hilo shaka hatuna. Pila la Yanga nitampasi halua halua. Na muvimbe mupasuke, makundi tushaingia. Muvimbe mukasirike, wananchi tunajichekea. Mangapo Yanga tucheke, makolo yanaumia. Kama wewe mwananchi basi sema mimi Yanga.
Haya bwana, sawa. Ni shairi zuri. Ni shairi zuri. Nataka nifahamu baada ya wewe kulitoa, wenye timu yao wakiwemo mashabiki lakini pia hata viongozi ambao wanaisimamia Yanga waliipokeaje?
Mashabiki wameipokea vizuri, viongozi pia wamepokea vizuri, na kama unaona afisa habari ameniposti before hapo Haji Manara alishawahi kuniposti. Kwa mara kadhaa hata mashabiki wa Young Africans wananitafutaga sana DM Instagram. Unajua kijana kwa na mimi nazidi kutoa motivation kwa timu yangu.
Okay.
Pia hivyo wanafanya mashairi tu, si mashairi haya tu, hata kwenye mashairi mengine, mashairi ya mahaba.
Mashairi ya mapenzi
Hapa umefika kwenye kisiwa kabisa.
au sio? Hebu niambie ni kitu gani ambacho kimekuongezea sasa mara baada ya kuweza kuwa unatunga haya mashairi na hatimaye kuweza kuwafikia watu wengi? Kitu gani ambacho kimekuongezea katika karia yako?
Kitu ambacho kimeniongezea mimi kwanza ni media. Media hizi unajua ukikaa na kipaji hivi bila ukionesha kwa watu hakiwezi kufika mbali. Kwa nikafikiria njia sahihi ipi ya kufikisha kipaji changu kwa hadhira, hadhira wanitambue. Basi mitandao ya kijamii. Kwa nitafanya kazi yangu, nitarekodi mashairi yangu, nitaposti. Mfano TikTok, na rekodi mashairi yangu na posti TikTok. Kwa hiyo yanapata watu na watu wanayapenda kweli. Mpaka sasa hivi nimefungua akaunti mwaka huu mwezi wa 3 na mpaka sasa hivi na followers 46,000. Kwa hiyo si kazi ndogo. Nimepambana na watu wanapenda, na wanapenda ninachofanya, wanapenda ninachofanya kabisa. Jamii inapokea vizuri kabisa.
Kuna mtu mwingine anaweza kusema, anaweza akawa anakutazama sasa hivi anasema anapambana sana kuisifia, kutengeneza mashairi na nini. Vipi viongozi wanamwangaliaje kwenye swala zima la maslahi? Natamani kufahamu ulishawahi kupata chochote kitu kutoka kwa wananchi, kwa wenye Yanga yao, kwa hiki ambacho unakifanya?
Nishapata na nishatumiwaga sana hela. Yaani ukuta nimetoka pale Jangwani kufanya interview, watu wanatafuta DM, mbona tupe namba yako? Na hapa namba, baba nakutumia muamala, kazi unafanya kubwa sana. Pia hata viongozi hawaniachi haba. Lazima wanitoe kijana wao, mshairi wao, mwana Yanga mwenzao. Kabisa.
Kwa katika hili unajivunia sana.
Najivunia sana.
Tuko kwenye dunia ambayo ya kimaslahi zaidi. Kila mtu anafanya kitu kwa sababu ya ni kipaji sawa, lakini pia kipaji unaweza ukakifanya kwa sababu unahitaji kikutengenezee kitu katika maisha yako. Leo hii wakatokea wekundu wa Msimbazi Simba, wakaweka dau nene pale. Wewe ni mshabiki wa Yanga, ni mshairi, wakasema bwana dogo, tunataka tukununue tukulete kama vile ambavyo tunaona. Hata huyu Haji alikuwa Simba akaja huku, umenielewa? Labda leo hii wakakutafuta sasa wakakwambia haya bwana dogo, kuna mkwanja huu hapa, njoo huku Simba, huo unatutengenezea mashairi, utakubali?
Kwanza hapo ni suala lingine kabisa. Hilo suala linatatiza kwangu mimi. Mimi naogopa sana ugeugeu. Alafu mimi nimeshapenda Young Africans. Kwa hiyo hata naona nikija kufanya hivi vitu fulani nikisha oppose wenzangu yani tuseme siwezi, yani siwezi, bora nikae njaa. Bora nikae njaa.
Kuliko kwenda kuimbia.
Kuliko kwenda kuimbia Simba.
Okay. Unakumbuka ni mtu gani wa kwanza kabisa baada ya wewe kuwa umesema ulianza kuposti TikTok kabla watu wengi hujaanza kufanyiwa interview na watu kukuona? Ni mtu gani wa kwanza kabisa ambaye anaweza kawa labda ni kiongozi au ni mtu yote ambaye yuko kwenye taasisi ya Yanga akasema bwana dogo huyu hapa kuna kitu fulani hivi anakifanya, akahitaji sasa kuweza kukutana na wewe na watu wengine wakaanza kukufahamu? Unaweza ukawa unamkumbuka?
Naweza namkumbuka. Ni Engineer Hersi Said. Engineer Hersi Said.
Ndio amemtuma kijana wake ambaye Abdul Aziz, mpaka nikafika pale nikafanya interview vizuri Yanga pale, nikafanya maajabu yangu ya mashairi safi kabisa. Ni mwenyewe rais wa Young Africans.
Ni shairi gani ambalo yeye alikwambia limemvutia zaidi katika mashairi yote ambayo ushakuyatengeneza?
Nilipiga vipande vipande, ili hapa nilisema pila la Yanga mipasi vitobo hadi vidali changa molonko jinza mashuti ni Feisali Azizikia na sistima yele ache zimbali ukisikia Mayele kasha tentema.
Sana hapo hapo kwa Mayele. Mayele sasa hivi tumemwona ni mchezaji ambaye kama magoli anamkataa hivi, na wewe ni mshabiki wa Yanga ukitoa mbali kuwa ni mshairi. Hili wewe unalizungumziaje? Maana wananchi wanasema wana hamu ya kutetema, hawajatetema muda mrefu kwa sababu hiyo, lakini pia kuna watu wanasema kwamba Mayele ni mchoyo wa pasi. Wewe hili unaliongeleaje?
Mimi ili kwa Fiston Kalala Mayele siwezi kusema mchoyo wa pasi, sababu hata msimu uliopita kamaliza na assist kama 6 sijui 5 mkononi na magoli 16. Kwa hiyo hizi assist 5 alizotoa sio uchoyo, sijui 6 sio uchoyo, kwamba akajitahidi nafasi kaona ya kushinda lakini katengeneza wenzie washinde. Mimi naamini labda anapitia tu wakati mgumu sasa hivi na atakaa sawa. Hata msimu uliopita pia alipitia vikwazo kama hivi ya kushinda mechi 5, lakini alipoanza moto wake alikuwa ashikiki. Kwa hiyo mimi naamini swala la muda tu, Fiston Kalala Mayele atakaa vizuri na wananchi tutatetema. Kweli tumemisi, na niwaahidi leo wananchi watatetema kwenye mechi ya Singida Big Star.
Au sio?
Kabisa.
Tunaiona wapi Yanga kwenye mashindano haya ya kimataifa katika hili kombe la shirikisho, kwa sababu imeshaingia makundi sasa? Wewe kwa mtazamo wako, kwa namna ambavyo unakiona kikosi, kwa namna ambavyo unamuona Nabi pamoja na Kaze wakiweza kufanya kazi yao, kwa upande wako wewe kama mshabiki ambaye unaitazama Yanga, unaiona wapi katika mashindano haya?
Young Africans kwanza naiona kwa jicho la tatu kabisa mbali, kwa sababu tumeonesha uwezo, tumeonesha uwezo. Tulianza klabu bingwa hatukuwa vizuri, tuseme ilikuwa haikuwa bahati yetu na uliona tulifight, lakini tukaja shirikisho tukaanza mechi ya kwanza tukaonekana sisi wabaya, mashindano haya sio ya kwetu, lakini tukaja kuwaonesha mashabiki wa kwetu sisi na wa upande mwingine kwamba Yanga ni timu kubwa. Tumeenda kumuonyesha Mwarabu kwao, tumemuhenyesha Mwarabu kwao. Amepata sana shida, ametapatapa sana uwanja wa kwake. Na tukafuzu sisi tukiwa uwanja wa kwake tumemfunga golini akiingia Stefan Aziz Ki, na tunaamini kama tumemfanyia vile Mwarabu, mtu yoyote atakayekuja mbele yetu wana Yanga sisi hatutomwacha salama. Na tunaona kabisa tutaingia nusu fainali mpaka tutapoishia. Naamini hatua ya makundi tulioingia tutafika mbali, tutaishangaza Tanzania, tutaishangaza Afrika kwa ujumla.
Haji Sunday Manara alishawahi kusema kwamba tunataka tuwaonyeshe namna gani ambavyo tunaweza tukarudi na kombe hapa nchini Tanzania. Nadhani naweza nikamnukuu hivyo kama nitakuwa nimekosei. Kwa upande wako unaiona Yanga kurudi na kombe hapa Tanzania?
Linawezekana, hakuna lisilowezekana chini ya jua. Anasema hilo linawezekana. Timu tunayo bora, ni kikubwa ni kujipanga, wachezaji kujituma, motivation kwa wachezaji za kutosha, posho posho, ahadi nyingi unajua zile nazo zinatia motisha wachezaji kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi naamini kabisa wanaweza. Yanga wana kikosi kizuri, wana ma MVP wawili pale. Wana MVP yani Kibangala wa Tanzania, wana MVP msimu uliopita Stefan Aziz Ki anachukua Ivory Coast kule. Tunaye pale Yanga mchezaji mwenye thamani kabisa. Tunao wachezaji wakubwa wazoefu wakina Fiston Kalala Mayele washacheza klabu bingwa. Tunao wakina yani Kibangala hao wengi, tunao wakina Djigui Diarra ambaye golikipa namba 2 nadhani timu ya Mali, anaitwa timu ya taifa. Tunao wachezaji kwenye experience ya mashindano hayo, naamini inawezekana.
Katika wachezaji wote katika kikosi chote cha Yanga, we ni mshabiki, najua unaweza ukawa unawakubali wote, yupi ambaye unamkubali zaidi, na endapo unapokuwa humuoni kwenye kikosi nafsi yako inakuwa inasonona kidogo?
Mimi wapo kama watatu hivi. Wa kwanza Faisal Salum, wa pili Fiston Kalala Mayele, watatu Ustadhi Khalid Aucho.
Okay.
Yeah.
Hapo hapo kwa Faisal Salum kumekuwa kuna maneno ambayo yanazungumzwa, tetesi za hapa na pale, huenda akaenda kuhamia kwenye timu ya Azam FC.
Hili wewe unalizungumziaje endapo likitokea? Unahisi Yanga itakuwa imepoteza kitu gani? Japokuwa hatuna uhakika na hiki ambacho tunakizungumza hapa, tunazungumza kuhusiana na tetesi na namna ambavyo watu wanazungumza.
Kwanza Faisal Salum ana mchango mkubwa sana wa timu ya Young Africans katika kikosi chake, lakini hata kama atapata nafasi ya kuondoka hatuwezi kumng'ang'ania mchezaji. Pia hata mwenyewe ipo kimaslahi zaidi, anatafuta ugali. Kwa hiyo kwani wamepita wachezaji wazuri pale Yanga, kwa hiyo hata yeye anaweza akamove, lakini kwa sasa hivi mimi naamini Azam ana hela kumchukua Faisal Salum. Faisal Salum ana hela kumchukua.
Okay.
Waeke mzigo, watupe uwanja ule wa Azam Complex ili wamchukue Feitoto.
Ili wamchukue Fei. Haya bwana, sawa. Kuna mashabiki ambao walikuwa wanazungumza mengi sana hapa, umenielewa? Hawa tunawaita mashabiki vigeugeu, sijui unanielewa? Ukipata nafasi ya kuzungumza na mashabiki wa aina hii ambao walikuwa wakizungumza maneno machafu kwenye vyombo vya habari baada ya Yanga kusuluhu pale, unaweza ukawaambia neno gani labda wewe kama mshabiki ambaye Yanga tukikuchanja hapo, nadhani kuna nembo ya Yanga kwenye moyo wako?
Mimi niwaambie tu watulie, mashabiki watulie. Yaani unajua kukosea kupo kwenye maisha, hata mfano kwenye maisha, kwenye safari ya maisha kuna vikwazo, kuna muda utapenda maisha, kuna muda utapenda sasa kwa nini mimi naishi maisha haya? Yaani siku zote kwenye safari lazima vikwazo viwepo. Kwa hiyo hivi ni vikwazo tu. Kikwazo kimoja ama viwili ama vitatu visikufanye kusema ni bwana bwana nishakata tamaa, unaanza kuongelea vibaya. Hapana. Yaani lazima ukutane na vikwazo ili ukutane na mazuri. Kwa hiyo yani shabiki kama shabiki, timu inafanya vibaya, asije tu analopoka hamna timu, sijui viongozi wanafanya hivi, sijui wanafanya hivi. Hizo ni hasira, baadaye utakuja kujutia mwenyewe, utajiona aibu. Kuna watu wanaojiwa wanaongea maneno machafu, Yanga hatofuzu tu timu gani sijui, lakini baadaye anakuja kuona yeye mwenyewe anajisikia aibu, kwa nini nimeongea maneno haya.
Na unbeaten ya ngapi sasa hivi?
Unbeaten ya 46 sijui 47 mpaka na sawa unbeaten zenyewe Yanga raha bwana.
Unaamini tunaenda hiyo, yani mnaenda na huu mwendo hivi hivi mpaka tunamaliza pia na msimu huu?
Inawezekana. Kwanza tushavunja rekodi ya bingwa wa Afrika ambaye ni Al Ahly. Tushapita unbeaten alizofika yeye, tushapita.
Lakini wanasema kwamba mbona mnapokuwa mnahesabu unbeaten mnahesabu tu za NBC, lakini kwenye mashindano mengine hamhesabu ikiwa mlishafungwa pia.
Hayo ni mashindano mengine, haya ni ya ligi kuu. Ukitaka na wewe tuambie ligi kuu. Tuambie ligi kuu. Hujafungwa? Yaani ukitaka turudi kwenye ligi kuu, tuweke tushindanishe sisi kwenye ligi kuu. Tuache mashindano ya nje. Kwenye ligi yetu, kwani ligi yetu ndio inatutambulisha mpaka tunafika huko. Ndio ligi yetu sasa. Mtu kama ana ubishi na timu yake alete timu yake, tuweke mezani hapo.
Mmekuwa na utaratibu sasa hivi wa ikifika dakika kadhaa kusimama na kupiga makofi kwa ajili ya kupongeza timu, viongozi, benchi la ufundi na watu wote ambao wamechangia Yanga kufika hapo kupitia hizo unbeaten. Lakini kuna watu wengine wanatafsiri kama utoto au kutokujielewa. Watu wengine wanatafsiri hivyo. Labda huu mfumo wewe kwa upande wako unauchukulia vipi?
Kwanza ni mfumo mzuri, alafu kwenye fikra kuna fikra hasi na kuna fikra chanya. Labda wenzetu wana fikra hasi. Unajua unapompongeza mtu unampa nguvu ya kufanya kuongeza zaidi. Sisi tunapowapongeza Yanga hawakufanya kazi ndogo, si viongozi, benchi la ufundi, hata wachezaji. Unapowapongeza ni heshima, Tumewaheshimisha mashabiki wetu, Wao wenyewe wajipa nguvu, yes, tuendelee kulinda unbeaten, siku nyingine wakija uwanjani watupigie makofi. Yaani hata ukifuata mtu umefanya kazi nzuri unapigwa makofi, yani lazima yes, kweli nimefanya kitu mpaka napewa pongezi, nimefanya kitu, nijikaze niendelee kufanya kitu hichi hichi ili nipongezwe zaidi ya. Kwa hiyo mtu anayefikiria fikra hasi kwamba ni utoto, labda kwenye bichwa lake anaona utoto.
Umesema wewe ni mshairi mzuri pia wa mahaba, wa mashairi ya kimapenzi, si tu ya kimipira na nini, na umesema huku ndo kwenyewe. Haji Sunday Manara sasa hivi ana wake wawili, na tukiangalia hivi namna ambavyo wanaishi ni watu ambao wanaonesha ni wanapendana zaidi. Nataka umfikishie ujumbe kwa njia ya mashairi. Umfikishie ujumbe yeye pamoja na wake zake wote wawili.
Kwa sababu kuna watu wengine wanasema kwamba Haji, wale wanawake wamefuata pesa pale, ndio maana unaona hawagombani. Vijana tutafute pesa, wanasema vijana tutafute pesa, wake wenza hawagombani. Hebu fikisha ujumbe kwa Haji Sunday Manara kwa njia ya mashairi. Chukua mic.
Nashukuru. Kwanza labda nikuulize, mke wa kwanza wale wake zake wawili, mmoja anaitwa nani?
Kuna Ruby na Rushaina. Kuna Ruby na Rushaina.
Rubina na Rushaina. Naanza na Rushaina kwanza.
Naam.
Kwanza Bugatti yule Rushaina, kwake muonekano uzuri hadi tabia, aja uona mfano kumfananishia. Mungu kaumba vinono kajaza kamjazia, ampenda Rushaina wake tulizo la moyo wake. Kwengine afate nini kwa Rubina kashazama, si chungu kama kwini ni hachoki kumtazama. Rangi anke ya madini kakubalika na wake mama, hawaachi wake zake hata wakaroge wapi. Kwa mganga muwaende wao washarogwa sana, ila wapo vile vile hawawezi kuachana. Bugatti kasha wampenda na wao washampenda.
Naam, hatari sana. Hii ni kubwa kuliko. Una miaka 19 sasa hivi. Kwa namna yako ya ufanyaji wako wa mashairi hivi, natamani nifahamu vibinti vinakuwaje kuwaje, vinakunyemelea DM nini imejaa?
Kinoma.
Wengine ni watu wazima.
Wengine watu wazima. Mwisho yesterday ya kuna mtu kanifuata DM. Si TikTok, si Instagram. Wengi wengi wananitafuta nini.
Wewe una reply nini?
Ndio hivyo nawajibu.
Upo kwenye mahusiano?
Sasa hivi nipo. Sasa hivi nipo. Yeah.
Haya, lolote la kumalizia kwa wale ambao wanakutazama kupitia Madora TV, chochote kile ambacho unahitaji kuzungumza, unahisi kwamba usipokiongea basi utakuwa sijakutendea haki.
Kwanza na mashairi yangu nataka niyatoe hapa. Shairi langu linaitwa You Are My Only One.
You are my only one.
Naam.
Hii ni maalum kwa nani?
Hii maalum kwa wapenzi wa mashairi.
Karibu.
Kipenzi, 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 ayuni my vanilla, sweet heart la azizi, my heart beat controller. Mie kwako sijiwezi, kwako ubali shalala. You are my only one, I love you sweet honey. Marashi ya roho yangu kipenzi wanivutia, tulizo la moyo wangu kwako nimeshatulia, na kupenda hani wangu kwengine ntajisumbua. You are my only one, I love you sweet honey. Ili neno nakupenda haliniishi domoni, kwangu ni kama ajenda kukuita sweet honey. Kwa mkondo nimeshaganda wakunigandwa anani. You are my only one, I love you sweet honey. Basi vaeni mawani ili msione wivu, maana ananitahani mina mwita mailavu. Nyie nuneni nuneni yatavimba mishavu, yeye kashanku awangu mie ni shanku awanke.
Sasa hapo unafikiria kuna nani ambaye anaweza akachomoa?
Hapo hamna mtu anayechomoa.
Na unakaa tu unafikiria kwamba idea inapokuja unatunga ama ni yani, hebu tupe namna yako ya utungaji wako wa mashairi huo uko vipi?
Kwanza unakuta labda nimeandika shairi. Kwanza shairi langu la kwanza kuliandika la mapenzi ni la Vanilla. One of the best poem of me, yani nalipenda shairi la Vanilla. Ndio shairi langu la kwanza kuliandika. Nilikaa tu nianze kuandika shairi, nikaandika la mapenzi. Mbona zuri hili kabisa, nikalipenda. Basi nikazidi kuandika, nikazidi kuandika, nakaa nafikiria tu idea inakuja na natia mistari kweli inaenda inaenda inaenda. Nilipokuja kutambulisha kwa hadhira, hadhira wamepokea vizuri, wanayapenda vizuri. Na mimi basi napata nguvu ya kuandika mashairi mapya. Na shairi langu moja linaitwa Diploma Degree.
Unajiona wapi baada ya miaka 5 ijayo kwa hiki ambacho unakifanya?
Najiona mbali. Kwanza napenda ninachokifanya na naamini kitakuja kunifikisha kitu ambacho ninachokifanya sasa hivi. Mimi naamini nitafika mahali pazuri, nitakuwa mshairi mkubwa kabisa Tanzania. Ya, nitakuwa
Unapata support yote kutoka kwa watu wako wa karibu wakiwemo wazazi wako na familia yako?
support napata kabisa. Unajua hata mzazi asipotoa shilingi uende sehemu fulani, maneno yake tu anakuambia mwanangu, inshallah Mungu atakusaidia, utatoboa, utafanya hivi. Unajua yale ni maneno tosha, mwanangu, pita njia hii, usifanye hivi, kwenye kazi fanya hivi. Ile ni support kubwa sana, inawezekana kuliko akakupa pesa ufanye kitu fulani.
Unafanya mashairi ya kimapenzi, lakini tunaona sasa hivi ndoa zimekuwa ni nyingi sana. Labda hujawahi kufikiria kutumia hiki ulichokuwa nacho hata kuwa unaenda kufanya kwenye maharusi hivi na kujipatia chochote kitu?
Nafanyaga sana kwenye maharusi, wapi, sherehe mbalimbali, event yoyote yani. Event yoyote mimi naenda nafanya vizuri, lazima utafurahia, sinaga kazi mbovu.
Au sio? Haya bwana, asante sana.
Asante sana.
Anaitwa Fumarson bin Mjeje kama nitakuwa sijakosea, ndio jina lake ambalo anatumia. Ni mshairi ambaye namuona kuna sehemu nadhani na imani hata wewe ambao unatazama sasa hivi unaweza ukawa ni shuhuda wa hiki ambacho umekishuhudia hapa. Kijana mdogo lakini ana confidence ya kutosha na anafanya vitu vikubwa zaidi. La sisi tuseme tu tunamtakia kila laheri katika kazi zake, lakini pia endelea kusubscribe hapo, kushare, kulike na comment, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kabisa kujipatia update na taarifa mbalimbali kutoka hapa Madora TV.